Tumia sana kufunga kizazi ili mtu asipate hedhi. Wanachukua nyoka, nyoka yule anaingia kwenye tumbo la uzazi, na akishaingia kwenye tumbo la uzazi, kazi yake ni kunywa damu, kazi yake ni kuvuta. Kwa hiyo utakuta mtu analalamika kwamba hapati hedhi au anapata hedhi mfululizo, kumbe kuna nyoka yuko chini. Huyu mtu atakuwa anasikia maumivu chini ya kitovu. Huyu mtu ataanza kuona kuna kitu kinatembea tumboni kila wakati. Huyu mtu hata akitungwa mimba, mimba inaliwa na nyoka. Anaweza akaitwa tasa, anaweza akaingia kila sehemu akuta hapati ujauzito. Kumbe shida ndani, aliwekewa nyoka, na huyo aliwekewa nyoka, na ndio maana inathibitika kile ambacho anafundisha. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu sana. Nani amekutuma Bwana Yesu?
Huko nyumbani alikotoka ndiko nilikotumwa mimi nije kwa huyu.
Amekutuma ufanye nini?
Ndiye anifungie kizazi ili nile kizazi ndiye chakula changu.
Kizazi. Haya, tumbo lake linawaka moto. Tumbo lake linawaka moto. Kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua tumbo lake la uzazi. Anaenda kupata watoto. Anaenda kupata watoto.
Hapana, hapana, kwa sababu huyo aliambiwa asizae, hana kupata watoto tena, akae tu, hamna kupata watoto kwa sababu ndivyo tulivyoambiwa, lazima akae tu.
Hautakula tena Yesu. Nimesema mko wangapi nyie? Mko wangapi?
Tuko wawili.
Ndio mmekaa kwenye kizazi.
Ndio tumekaa. Mimi mwanaume, kazi yangu kumfanya tendo la ndoa ndio kazi yangu, naye mwanamke kumwonyesha anazaa ndio kazi yake.
Mwingine kumbe mmemfunga nyie.
Ndio.
Nani amewatuma?
Ametutuma huko nyumbani tulikotoka. Huyo ni mjomba wake kwa ukoo.
Ndio aliyowatuma kufunga.
Ndio.
Anafaidika nini baada ya kumfunga huyu? Yeah?
Anafaidika yeye kuona huyu hana mtoto, ndio anafurahi na kuridhika.
Ndio anafaidika. Haya, wewe wote wawili pamoja na mjomba ninawamaliza sasa. Ninatuma malaika wa Bwana wateketeze kwenye kizazi. Ninawaondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funga sawachie.